Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni hususan YouTube na Instagram. Ni kwamba mambo bwana yamekuwa ya moto kweli kweli na vitu vingi sana vimetokea, kwa sababu ukitazama vizuri ni kwamba kwa mfano ALIKIBA ametoa ngoma yake leo majira ya saa 4 asubuhi na ilitakiwa itoke jana, lakini kutokana na msiba ambao ulitokea wa mtoto wa Masud ambaye anafahamika kwa jina la Malcolm Masud, ni kwamba ni mtoto wa mmoja kati ya waandishi wa habari maarufu tu hapa Tanzania anayefahamika kwa jina la Masud Kipanya ambaye amejizolea umaarufu baada ya kuanza na kutokana na ile karia yake ya kuchora vibonzo. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba ALIKIBA alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na kijana huyo Malcolm ambaye ni mtoto wa Masud Kipanya, lakini kutokana na vitu ambavyo vilivyo happen baada ya umauti kumkuta Malcolm, ni kwamba ALIKIBA akaona sio vyema au sio busara kwake yeye kutoa ngoma yake ya Jealous siku ya jana, kwa hiyo ikabidi aigairishe mpaka siku ya leo mapema kabisa asubuhi. So baada ya mazishi siku ya jana, leo of course ALIKIBA akatimiza ahadi iliyokuwepo kati yake yeye na mashabiki wake, akaachia hiyo ngoma ya Jealous. Na ukizingatia vizuri ni kwamba wakati huo huo ni kwamba Diamond Platnumz naye pia ameachia ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la ngoma inafahamika kwa jina la Iyo Official Music Video, imetoka siku ya jana ile ile. So mpaka leo hii sasa huko Insta, huko YouTube ni kwamba mambo yamekuwa chembele kweli kweli, kwa sababu ukitazama bwana, number 1 on trending yuko Diamond Platnumz akiwa na views zaidi ya milioni 1.5, na pia vile vile ukija kwenye ngoma ya Jealous iko namba 4, lakini ikiwa na views 726,000. Sasa watu mambo yamebadilika ghafla tu, ni kwamba kwa tokea asubuhi ngoma hiyo ilivyotoka watu walikuwa wakijadili na wakiwa wakizungumzia negatively swala zima la video hiyo, kwa sababu tokea itoke bwana ilikuwa inasuasua, yani inaenda slowly mno kupata views, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba HARMONIZE ndo alikuwa ameshikilia rekodi ya kukimbiza kwa views YouTube, kwa sababu ndani ya dakika 55 HARMONIZE alikuwa amefikisha views 100,000. Na hiyo ilikuwa ni rekodi ya kwanza kabisa ambayo aliiweka HARMONIZE kufikisha views hao 100,000 ndani ya muda mfupi huo, yani less than 1 hour. So ni kwamba lakini ghafla tu baada ya hiyo ilikuwa ni ngoma ya Attitude ya HARMONIZE featuring Awilo Longomba na H Baba, lakini Diamond alivyoachia ngoma yake jana ni kwamba amevunja rekodi ile baada ya yeye ndani ya dakika 48, ndani ya dakika 48 akawa tayari ameshafikisha views 100,000. Ilivyofikisha dakika 55 alikuwa tayari ana views takriban 200,000. So ni kwamba amevunja rekodi ya HARMONIZE. Kwa hiyo mtu ambaye anaongoza kwa kufikisha views wengi zaidi ndani ya dakika chache ni Diamond Platnumz na ngoma yake ya Iyo ambayo amewashirikisha kina Mapara Jazz, namzungumzia Ntosh Gazi pamoja na Focalistic, ngoma ya Iyo ambayo ni ya mapiano. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa ALIKIBA baada ya kutoa ngoma yake hii ya Jealous ni kwamba tunaweza kusema kwamba kama vile imeleta gumzo kwa kutia aibu kwa namna moja au nyingine, kutokana na views wamekuwa ni wachache sana, kwa sababu ndani ya lisali moja ALIKIBA alikuwa na views 28,000, yani hata laki hawakufika. So hii imekuwa watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia ngoma hiyo, na watu wengi sana wamekuwa wakipeana moyo, wakipeana inspiration kwamba waende YouTube wakatazame kwa wingi hiyo ngoma, wa share na vitu vingine kama hivyo, ili isiwe hivi, yani mambo yabadilike. Na of course watu wameshow love sana katika ngoma hii, sasa hivi inafanya vizuri na takriban 700,000 ikiwa na masaa 10. So baada ya kutoka ngoma hiyo ya ALIKIBA, ambapo kama nilivyokuelezea kwamba ndani ya lisali moja ilikuwa ina views 28,000, and then muda ulivyozidi kwenda ndani ya masaa mawili ikawa na views 48,000, bado ilikuwa inaenda, yani inaenda slow sana. And then masaa mawili hayo hayo ikiwa namba 27 on trending, ngoma hiyo ya Jealous ya ALIKIBA ikawa na views 53,000. And then ilipofikisha masaa mawili, muda hiyo hiyo ya masaa mawili umo umo ndio ikaja ikafikisha views 100,000. Ilipofikisha masaa matatu, sorry, masaa mawili ilikuwa ina views 53,000, alafu ilipofikisha masaa matatu ndio ikawa na views 111,000. Sasa watu wameanza kusikitika sana, maana posti zimekuwa ni nyingi, watu wakiwa na posti kwamba hatimaye Jealous ya ALIKIBA yafikisha views 100,000 ndani ya masaa matatu. Kwa hiyo kwenye swala zima la rekodi au kuvunja rekodi hapa bado sana. Sasa haijajulikana kwamba impact ya ngoma hii imekuwa low kiasi hiki kwa sababu gani, au ni kwa sababu ya ngoma ya Diamond kutoka Au ndo hivyo tena, ni kwamba mashabiki wa ALIKIBA kama vile wameanza kumkataa msanii wao. Hatujajua, lakini tunalifuatilia kiundani hilo swala. Lakini kwa sasa hivi tumeona watu wengi wengi sana wakiwa wamejitokeza kumsupport ALIKIBA, kama vile Karima Story amekuja akaposti video ya ALIKIBA akiwa anaomba watu waende wakaangalie ili views wazidi kupanda, na pia vile vile Mwijaku naye pia amefanya hivyo kwa kuweka link ya wimbo huu wa Jealous wa ALIKIBA katika bio yake. So Kari amesema kwamba jamani, ALIKIBA ameachia ngoma, twende YouTube, ngoma inatakiwa ifike views milioni 1, haiwezekani kupitwa wakati wenzetu jana ndani ya lisali moja walikuwa wana views 200,000. Hapo anazungumzia ngoma ya hiyo ya Diamond Platnumz. HARMONIZE tunamuona kama vile ameamua nyuti kidogo, kwa sababu naye pia ana ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Manga Kiwe, ambayo ni remix ambayo amefanya yeye na DJ Obza Zedai kutokea South Africa, na yenyewe pia ni ya mapiano kama the way ya Diamond ilivyo. Lakini HARMONIZE tunaona kama vile amechuna kwanza, hajaamua kuachia ngoma hiyo. So hatujajua kwamba ataiachia lini, maana labda anapisha upepo au labda ana plani zake ambazo anataka kufanya. Maana kama nilivyokuletea update katika video zilizopita ni kwamba ratiba ya HARMONIZE iko hectic sana, kwamba yani ana ratiba nzito kweli kweli kwa mwaka huu hapa, kwa sababu ana tour ya kwenda Marekani ambapo anatakiwa kuperform katika majimbo yasiyopungua 11, ana tour ya kwenda Europe na pia vile vile anatakiwa tena afanye tour Canada na Africa pia kuna nchi kama 4 hivi HARMONIZE anatakiwa aende. So ratiba ya HARMONIZE kwa kweli iko rough sana, yani ana mambo mengi kupitiliza, yani ya kufanya, na ni kitu kizuri obviously kwa msanii, kwa sababu pia vile vile ukiachana hizo tour pia anatakiwa akaperform katika tamasha la One Africa Music Festival ambayo inafahamika kwa jina la Intermission. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao kwa Karima Story baada ya Kari kumpigia debe ALIKIBA, watu waende wakaangalie video yake. Kuna mtu amesema kwamba, kuna mtu hapa anaitwa LeBron Skilled amesema kwamba bwana, mimi siendi huko YouTube. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Eri Sharifu IM1 amesema kwamba bwana Kari, niimbie wewe, mi naona uvivu kuingia YouTube. Yani ni kwamba watu wanaona uvivu kwenda kuangalia ngoma ya ALIKIBA. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hatuendi kwani ni lazima. Kuna mtu mwingine anaitwa Huba Love underscore amesema kwamba wale twaruka. Prrr. Ya, hii ni caption au ni kitu ambacho amekitoa kwenye ngoma ya Diamond Platnumz. Kama unaifahamu ngoma ya hiyo, ni kwamba kuna sehemu pale mwanzoni kabisa DIAMOND anaanza kwa kusema hivyo wale twaluka. Prrr. So the same thing ndo kilicho happen hapa. Huyu jamaa amekuja kucomment hiyo quote kutoka katika wimbo wa Diamond Platnumz. Kuna mtu mwingine tena akaja akaandika hivyo hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Sun Digital amesema kwamba bwana uende YouTube na nani, afu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Slide TZ underscore amesema kwamba video hiyo ya ALIKIBA ni ya kawaida sana, siwezi kupoteza muda wangu. Kuna mtu hapa anaitwa Bonboy TZ amesema kwamba bwana uende YouTube na nani, sisi hatutaki sasa, amesema hivyo. So ni kama vile watu wanajisikia uvivu au watu wengi sana wanaona kama vile mieyusho kwenda kucheki hiyo ngoma kwa sababu ni ngoma za kawaida sana, kwa sababu obviously tunafahamu kabisa kwamba staili za ALIKIBA siku hizi kama vile watu wamekuwa hawazikubali kihivyo, lakini kuna watu bado wanapenda mziki mzuri, watu wa makamo bado wanamkubali ALIKIBA. Sasa lakini kwa upande wa vijana wanataka mingoma hii hapa ya kina mapiano na vitu vingine kama hivyo, au yenye maneno fulani hivi kuntu. So hebu weka maoni yako katika comment section, kitu gani kinasababisha ngoma ya ALIKIBA haijafanya vizuri sana, au haijawa na mapokezi mazuri, ukizingatia kwamba ni international collaboration, kwa sababu amefanya kazi na msanii kutoka Nigeria, lakini still bado watu hawajaipokea kama vile watu walivyokuwa na expect nini kita happen. So weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.